Kocha mkuu wa klabu ya Yanga Luc Eymael amesema kuwa kutokuwepo kwa kiungo wake muhimu Haruna Niyonzima ndiyo sababu kubwa iliyopelekea kutopata matokeo katika mchezo dhidi ya Tanzania Prisons jana Jumapili. Eymael amesema hayo akizungumza na wanahabari baada ya kumalizika kwa mchezo huo, ambapo amesema kuwa wanapaswa kujilaumu wenyewe kutoshinda mchezo huo kutokana na kushindwa kutumia nafasi, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya bila kufungana. Namnukuu, "Tulipata nafasi mbili tatu tukashindwa kuzitumia pamoja na penalti ya Morrison ambayo pia alikosa. Mwamuzi wa pembeni alifanya uamuzi wa haki kumshauri mwamuzi wa kati kuwa ni penalti. Kwa hiyo nampongeza kwa hilo, wala sina tatizo naye, ila tatizo lilikuwa kwetu wenyewe," amesema Eymael. Ameendelea kusema kuwa katika kiungo tulimkosa Haruna Niyonzima ambaye ndiye anaichezesha timu baada ya kuugua malaria, lakini alfajiri tutasafiri naye kuwafuata Polisi Tanzania. Niyonzima ana utulivu, ana akili na jicho la mpira awapo uwanjani, na hicho ni kitu muhimu sana kwa mchezaji, ameongeza. Baada ya matokeo hayo, sasa Yanga inafikisha pointi 39 katika nafasi ya tatu, huku nafasi ya pili ikishikiliwa na Azam FC ambayo imepoteza kwa kufungwa mabao 2-1 na Coastal Union hapo jana na kusalia na alama zao 44. Wakati huo huo, Simba ikiwa kileleni kwa pointi 56 baada ya hiyo jana kuifunga Lipuli FC bao 1-0 mjini Iringa.